Nyawana. Habari yako kiongozi?
Safi.
Samahani kidogo.
Wewe.
Achaneni basi wewe, yamsogea hapa. Afu unamchekea chekea nani? Wewe nimekufuata wewe, tuondoke.
Wewe hebu niache.
Samahani, mbona sielewi nini kinaendelea?
Brother, niwie radhi sana zaidi ya sana. Huyu bibie ni mwanamke wangu, nampenda sana na nina imani naye ananipenda sana. Muda mrefu ama siku kadhaa amenipotea katika mawasiliano, simuoni kwa macho, ndo namuona leo. Hivyo basi usinishangae mimi kuhitaji kuwa naye karibu, na ndio maana nataka muachane ili nimchukue niende naye ambapo mimi naamini ni sehemu salama ya kuwa mimi na yeye. Hivyo tu kakangu.
Nyawana, nini kinaendelea?
Nisikize mpenzi wangu nikwambie. Huyo achana naye, hajitambui vizuri.
Nyawana, unanikataa mbele ya huyu brother?
We, ishia hapo hapo.
Na mheshimu mwanamume mwenzangu huyu. Mbona unafanya mambo ya kijinga wewe mtoto? Brother, iko hivi, nakuheshimu sana zaidi ya sana. Huyu mwanamke ni miongoni mwa wanawake zangu. Naomba tafadhali, naomba umwache. Wewe binti, njoo basi.
Babu we, jikazi basi.
Wewe unajikazaje wewe mjinga nini wewe pumbavu?
Nisikize nikwambie, huyu unayemwona hapa ni mwanaume wangu. Wewe sikutaki, mbona tunafosiana? Kwani kuna lazima gani mimi wewe kuwa na wewe?
Wewe nisikilize. Bro, unamuona anapokuwa mwizi? Wewe nisikilize Nyawana. Chochote utakachokifanya hapa wala hakiwezi kukufanya kwamba yeye akuone ni wa maana. Huyu ni bro, yani ni mtu ambaye ana heshima zake, umeona alivyovaa. Usije ukamfanya kama ni mtu muhuni. Wewe Nyawana, nisikilize. Mimi hapa nakupenda, nakuhitaji, na kuhangaikia siku zote za maisha yangu. Kwa nini ubadiliki wewe? Kwa nini hauingii katika himaya yangu? Nyawana, nakupenda. Achana na huyu bro, usimdanganye huyu.
Ishia hapo hapo. Mimi mwanamke wako toka lini? Mimi naweza kuwa na mwanaume kama wewe? Huyu ndo mwanaume wangu wa sasa hivi. Ukiona niko na ujue sikutaki. Niwe na mwanaume ambaye mbele haupo, nyuma haupo. Nikupeleke wapi wewe mimi?
Yes, mbele sipo au sina? Na nyuma, haya nyuma kwangu nilikuwa nafanya nini? Jinga nini? Umeona anavyocheka? Bro, iko hivi. Unaona mtoto wa kike anachokifanya? Yaani kwa kuwa yuko na wewe hapa, ataniponda mimi mwanaume mwenzio. Nina imani huyu mwisho wa siku na wewe atakukashifu tu. Na nimegundua kupitia yeye. Kumbe wanawake wengi wanakuwa na mahaba pale unapokuwa nao, atakusifu na majina mengi na kila kitu, honey, baby, hubi, chocolate, biskuti, ukwaju na nini na nini. Inapotokea mmeshindwana tu, tegemea kukashifiwa. Sasa kwa hapa anafanya kwa ajili ya watu. Mimi nikiamua kumkashifu huyu, si nitaonekana kama mimi mbaya?
Lakini brother, si umemsikia mwenyewe amesema hakutaki na sasa yuko na mimi.
Kaka, nikabidhi tuone kama atasema chochote, nikabidhi.
Nisikize mpenzi wangu nikwambie. Achana nayo, akili yake inaonekana haipo sawa. Mimi nakupenda wewe. Mpaka nipate ujasiri wa kuongea naye hapa hivi nijue nakupenda wewe. Kwa hiyo achana naye, huyu ananiforce tu mimi kuwa naye, mimi nakutaka wewe.
Sawa, vizuri. Ila nani Nyawana, nikuhakikishie kwa udhalili hapa unaoniletea kwa mwanaume mwenzangu, hizi dharau unazoniletea hapa kwa mwanaume mwenzangu, serious, kitu ambacho naenda kukifanya haki ya Mungu, haki ya Mungu. We mtoto unaenda nyumbani bwana, tunaongea mambo ya kikubwa. Mjinga ni unasikiliza nini hapa? Haki ya Mungu. Naenda kukukomoa, naenda kutumia plan B. Kama nimetumia njia ya kawaida nikakukosa, nimetumia ulaghai wangu nikakukosa, nikatumia kila njia ninayojua mimi nikakukosa, njia iliyobaki ni moja tu, tusije tukalaumiana. Bro, nakushukuru sana, umekuwa na busara, asante sana. Endelea na safari yenu.
Yaani wewe utumie njia ya B, A, sijui B, D, C, utajua wewe mwenyewe.
Nini?
Maini siku 70.
Sema na mheshimu huyo jamaa.
Lakini mpenzi, yule ana akili timamu ujue.
Nisikize mpenzi wangu nikwambie. Yule mimi ananiforce kuwa naye kimahusiano, lakini mimi simpendi.
Okay. Tuondoke mpenzi.
Wewe brother, huyo mwanamke ana gono huyo.
Acha shobo. Toa katalo.
Una gono wewe, mwambie ukweli huyo, utamuumiza na gono kaka mstaarabu huyo.
Kama nagoa mbona unalililia?
Nililie wapi bwana, mimi nilikuwa najifanya kama nafunga funga. Wewe bro, huyo hana kitu, atakupa na maradhi ko. Hapo alipo na kila lazi ko. Ko nikisema ko manake ujazo, yani ko maradhi gono ko, si kasande ko, chochote cha kuumiza ko huyo.
Mbona unavililia sasa kama tunavyokoa, mbona unavililia?
Nabililia wapi wewe?
Japusa wewe.
Nilikuwa nataka nikupe thamani ya kwa muda mchache tu, kwa sababu wanaume wengi, mwanamke akitakwa na wengi na wanaume wengi watu tunakuwa kama na shobo, shobo.
Hizo ni tamaa za macho.
Bro, huyo atakupa maradhi koo huyo. Achana naye. Mganga Ndele, kama ambavyo nimekuambia toka mara ya kwanza kuhusiana na taarifa nilizokupa za yule binti Nyawana, kwa sasa wewe ndo mtu wangu wa mwisho. Turufu yangu ya mwisho ipo kwako. Na kutegemea sana, na kwenye hili sihitaji kushindwa, nahitaji kushinda. Yule binti amenisumbua sana. Nimetumia njia nyingi sana katika kumhitaji kwangu ili niweze kumtumia kingono. Sikufichi, wewe ni mwanaume mwenzangu. Baada ya kudadisi kwa watu mbalimbali, wakaniambia kuna mganga anaitwa Ndele ambaye ni wewe. Haujawahi kufeli katika masuala ya kimahusiano. Hapo ndipo nilipokuja kugundua kwamba kila mganga kumbe ana professional yake. Wengine wanaweza kutibia watoto, wengine kuzindika majumba, mashamba na kadhalika. Kwako wewe nasikia ni professional sana katika kudhibiti mahusiano ya watu ambao wanataka kuachana, lakini pia hata wale wanaotakana kuingia katika mahusiano. Nikuombe kwenye hili, sitaki ushindwe, nahitaji ushindi.
Kwanza nikuondoe shida kuhusu hili jambo lako, kwangu ni dogo sana. Yaani nilinaisha chapu, alichukui time. Kwa hiyo nikuondoe hofu kuhusu hilo. Na kwanza karibu sana.
Sawa, hakuna shida,
Hapo umeshafika kwa mganga Ndele. Haraka punguza. Kila kitu kinaisha leo. Unaondoka hapa na jambo litakuwa limekwisha kabisa. Wewe ondoa shaka. Hapa ndio kwa mganga Ndele. Sasa masharti yangu naomba uyasikilize. Sawa? Sio mazito sana, ni mepesi. Na ukishindwa kuyatekeleza ukafeli, mimi huko sihusiki, itakuwa ni kazi kwako. Umenielewa? Naomba unisikilize sasa. Nitakupatia dawa hapa. Sawa? Hii dawa hakikisha ukatafuta kinywaji ambacho anakipenda kukitumia. Umenielewa? Alafu kisha umwekee kwenye hicho kinywaji. Kwa kuwa ni mtu mzima, una uwezo wa kujiongeza ukatafuta kitu chochote ambacho anaweza kukinywa na akaweza kunywa na ile dawa ikafanya kazi. Umenielewa?
hakuna shida. Muhimu ni kukazania kunipa kile kitu ambacho nataka basi.
Usiwe na haraka kijana, hapa ndio kwa mganga Ndele. Hapa umefika. Umenielewa? Kijana ule starabika mjini. Una mbambamba, nikikuangalia ni kijana mstaarabu sana.
Sio kusarabika, ni kustarabika. Yaani kwenda na viruga vilivyokuwa rafiki basi.
Tulia kijana, nikuhudumie, acha shobo.
Mganga, nipe dawa ya kweli, ya kweli. Sihitaji kushindwa, nahitaji kushinda.
Sikiliza kijana, nikwambie. Si umenipatia kazi nikuwekee dawa? Sasa acha shobo. Umeshindwa kutulizana. Ninapokuaga naweka dawa mizimu haitakaki mtu aongee. Umenielewa? Au mikazo zero? Nisikilize. Umeiona hii dawa? Na kukabidhi. Nenda kaifanyie kazi nilokuambia. Ukikosea masharti, mimi huko sihusiki. Hiyo itabaki kwako. Umenielewa?
Namaliza kazi, namaliza kazi, sio?
Hiyo ni kila kitu kabisa kijana. Hakuna kitu kinachoshindikana hapa kwa mganga Ndele. Hapana, hapana kijana. Mimi waka sitibiagi jizeni hiyo. Huwa kwanza mtu anaenda anajitibia kifaulu ndio ananiletea mahela. Sasa ndo naweka hivi.
Hii sio makubaliano lakini.
Dogo samani. Mayai shilingi ngapi?
500 500.
Poa, nifungie matatu. Yako fresh.
Good hayo.
Sio kaniuzia visa.
Hamna bro, yako good hayo.
Asante sana.
Karibu tena.
Haina noma.
Hivi mama, kwani kaka ana matatizo gani mpaka ampe mkewe talaka?
Kwa hiyo wewe huoni alichokifanya yule mwanamke kwa kakako, eh? Huoni mwanangu? Hivi kwa nini ubebi maumivu alionayo kakako moyoni mwake? Eh? Kwenda kumtoa mwanaume huku, kumleta kwenye kitanda chake, godoro lake, kitanda chake. Kweli? Alafu unasema eti mama, kwa nini kaka anamwacha mke wake? Kweli? Tena mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, mwanangu ana moyo. Angekuwa mtu mwingine anamuua mke wake, anamuua na huyo alomkuta. Lakini yeye hajaweza kufanya hivyo. Kawaacha salama kabisa na bado hajamfukuza yule mwanamke. Mwanamke kwa aibu yake na kiranga chake kabeba mizigo yake kaenda kwao. Haya, kosa la kaka yako ni lipi? Niambie kosa lake. Unamuona chizi yule sasa.
Hata kama mama, wahenga wanasema kufanya kosa moja si kosa, kosa kulirudia kosa. Kwa hiyo kwa ile kosa moja ndio amwache mkewe. Kwanza kwa kipi? Huyo kaka mwenyewe mbona ana machafu kibao, tunayajua na tunayakaushia. Kwa kipi hapo cha kumwacha mkewe? Mimi hata sijaona.
Wewe unaliona hili si kosa, lakini kumbuka na wewe ni mtoto wa kike, unakuwa. Haya aliyofanywa kaka yako yatakukuta. Maana wanasema ukimcheka ungo na bweko yatamkuta. Sasa siku ukija kuolewa, mumeo akakufanyia haya aliyofanywa kaka yako, ni kuone wewe ulete mbariga zako hapa uje unishtakie. Maana nakuona nafsi yako umeridhika kabisa alichofanywa kaka yako.
Mama we, cool baiana.
Hata kama lakini alikiswasu haku. Sio kweli hicho alichomfanyia mmewe. Na mimi natamani hata leo kesho yule mwanamke aachike. Kwanza simpendi, simpendi tena, tena simpendi kweli.
Mama, hilo ndio nilosahau. Na nilijua tu. Sasa kama wewe mpendi, mimi wifi nani anasambana na ninampenda hatari. Siwezi kubali achike kirahisi rahisi.
Nitapambana mpaka rudi mjengoni.
Aha. Labda sio mwanangu mimi nilombeba miezi 9 tumboni nikamnyonyesha ziwa langu hili, labda sio mimi mama yake. Tuone.
Sawa. Mimi ndo dada yake. Mimi ndo aliyoachia ziwa. Sasa nitapambana mpaka amrudie yule mwanamke. Nitamjaza hapo mpaka akubali.
Nitaona hiyo ligi ya mama mtu na dada mtu, nitaiona hiyo paligi. Unijui vizuri wewe. Yule mwanamke hatii mguu kwa mwanangu, abadani asilani, labda sio mimi nilomzaa mwanangu. We thubutu yake. Hathubutu kuingia kwenye ile nyumba. Yaani hapo ndo mwanzo mwisho. Na natamani na kesho naomba mwanangu alipeleke talaka huko huko liliko. Yaani kiangalia nako kinavyotembea. Tafikiri kimebemendwa. Wakati nimekinyonyesha vizuri tu na akili zake timamu, pumbavu huyu. Nitahakikisha anarudi kwenye mjengo, mjengo wa nyoko.
Mipango yote ya mimi kumhitaji Nyawana unaielewa, na nilikupa kazi uzungumze naye, sijui umeishia wapi. Nimetumia plani B. Daisha, hivi vitu unavyoviona hapa, hii juisi pamoja na haya mayai yanahitajika kufika kwa binti Nyawana, na sihitaji maswali. Nimetumia plani B ili niweze kumnasa. Baada ya kuona nimetumia akili ya kawaida, nimemtongoza kama ambavyo wengine wanatakiwa kutongozwa, ikashindikana. Naomba ushike umpelekee.
Ah, ila Ibra wewe. Kwa umeweka madawa huko, unataka mtoto watu umroge, si ndio?
Nifanye nini sasa ikiwa kama nimetumia demokrasia imeshindikana, lugha zote imeshindikana, nini nifanye Daisha? Nimkose kwa uzembe uzembe tu, wakati plani zipo nyingine? Chukua mpelekee.
Sifanyi hiyo kazi mimi.
Daisha, utanikwaza, chukua umpelekee.
Sitaki Ibra, kama unaweza mpelekee mwenyewe.
Wewe si bosi wako mimi hapa.
Hata kama bwana, wewe mtu kashakwambia hakutaki, unamng'ang'ania wa kazi gani?
Mimi namuhitaji, na ni mwanamke ambaye mimi natakiwa nimtumie, hujui kuna nini, nimetumia gharama gani kwenda kwa mganga mpaka anafanya hivi vitu.
Wewe mtu sikashakwambia hakutaki, kwa nini mpaka unatumia hadi madawa wewe baba? Mbona uelewi Kiswahili wewe?
Namuhitaji.
Na mimi sitaki, nenda mwenyewe. Kwani usichoelewa nini hapo?
Sitakulipa hela zako mwezi huu, sikulipa hela zako. Wewe chizi, wewe.
Ehe. Eh.
Anakuja yule. Wewe usinywe wewe.
Ah,
Aya, nimenuia nipende mimi peke yake.
utakoma, si ndio umeyataka? Mimi nilikwambia.
Wewe.
Anakunywa. Ndo ukome, kimekulamba. Safi sana. Kimemlamba nakwambia, ana nyota jalala kupendwa na machizi. Ah, hapana kwa kweli.
Naomba unisikilize vizuri wewe mganga. Nimefanya kile ulichokitaka, lakini kuna mistake moja tu imetokea barabarani. Wakati namkabidhi yule dada ampelekee muhusika, kuna mtu kapita pale kwa pua, na mtu mwenyewe ni chizi. Sasa na wasiwasi, naona kama maisha yangu yanaenda kuwa mabaya, na nimenuia kwamba atakayekunywa
Namuona huyo hapa.
ile anipende sana.
Ah, baby.
Unasikia sauti? Unasikia wewe mganga, unasikia sauti?
Baby.
Sabini nakupigia, sabini nakupigia.
Baby. Baby.
Msubiri wewe baby, nani? Sijui wewe msichana.
Baby.
Nani baby?
Nimekuletea ua baby. Nimekuletea ua.
Huo ndo nani?
Ua la upendo.
Msubiri basi kwanza. Mbona nitalapata wakati hatujakubaliana wewe?
Baby. Nakupenda baby.
Ya.
Shika ua baby.
Sasa haya mambo, shika wala.
Baby.
Wewe binti, kwani wewe una matatizo gani?
Baby.
Eh?
Twende kula.
Maskini. Toka.
Twende kula.
Toka bwana wewe.
Twende.
Wewe usinifanyie hivyo bwana. Mbona hivyo wewe?
Twende kwangu baby, kule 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 ukanunulie pipi, ukanunulie pipi.
Wapi? Wapi kufanya nini? Ah ah. Hmm? Sijui nifanyaje huyu atapike.
Twende huku,
Ah ah, sana.
twende baby, basi twende nikakupe utamu, twende nikakupe utamu,
Hmm? Ukafanyaje?
twende nikakupe utamu.
Sitaki.
Baby, baby, mimi sikuachii kama hutaki.
Sasa wewe utamu unapea, yaani wewe unafikiriaje kwamba mimi nitapata utamu kutoka kwako? Hivyo ulivyo, usoni uko hivyo, mimi afu huko kukoje? Huko kukoje? Kama sura iko hivi. Yaani sura ndio inayoonyesha mwelekeo wa mazingira mengine kwamba ni masafi.
Baby,
Usinifanyie hivyo bwana, wewe vipi?
baby, twende huku bwana, twende huku,
Twende huku wapi? Kama kananishawishi haka. Wewe, hebu niache.
twende bwana.
Ah ah, hapana. Wewe hebu shika ua lako, shika.
Ah,
Wewe, shika. Hmm?
baby, mimi nakupenda, twende. Mimi sikuachi.
Maskini. Wewe chizi unapendaje?
Sikuachi.
Ah, dawa.
Twende huku huku kaninunulie pipi.
Wapi? Sasa hebu shika kwanza. Hebu shika. Wewe si hani wangu.
Eh, mm,
Hani wangu. Sasa ngoja niendelee hapa. Si ulikuwa unaniambia mimi?
eh, eh.
Unaweza kuimba tena? Lakini hapa tena macho ya watu. Hebu jaribu kuimba.
Na mpenzi wangu hani, namuita huyu hapa, namuita baby, haonekani hani.
Yaani kwa hali ya kawaida yeye anajua mimi chizi mwenzie. Kwa hiyo inabidi niendelee hivyo hivyo.
Twende twende basi.
Na mimi nisikilize sasa. Na sawa, na wewe nisikilize. Wewe chizi hani, nikuache hapa nikutoroke hani, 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 jama hani, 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 hani. Basi ndio hivyo mganga ilivyotokea. Ni kwamba tu nimeandaa juisi nzuri, nikanuia vizuri, nikaweka dawa vizuri na nikaweka ushawishi wa kununua mayai matatu. Kwa sababu naamini mayai hakuna binadamu asiyekula, na kama wapo ni wachache sana. Lengo kushawishi kama ambavyo uliniambia nijiongeze kwa kuwa mimi ni mtu mzima. Basi nikatoka navyo pale baada ya manuizi yangu. Nikatoka navyo pale. Nikamtafuta dada mmoja anaitwa Daisha ambaye yeye ndio yupo karibu sana na huyo Nyawana. Kwa sababu mimi sina uwezo wa kumfikia Nyawana moja kwa moja kutokana na mazingira yake ya maisha jinsi yalivyo. Hata kama hawa watu wote ni watu wangu wa karibu katika biashara na kila kitu. Ila niliamini kumtumia Daisha ingeweza kuwa rahisi. Kilichotokea sasa, wakati namshirikisha huyo Daisha akanikatalia. Wakati huo anajua kila kitu, kwake haikuwa surprise. Anajua kila kitu toka mwanzo wangu wa kumtaka huyo Nyawana na wasichana wengine hadi tulipofikia. Ikanishangaza sana. Nikatumia muda wangu kuendelea kumshawishi. Ghafla si ndo anakuja huyo chizi anakwapua. Mganga, nimechanganikiwa hapa nilipo. Kwa sababu vitu alivyokwapua yule chizi akavitumia mbele yangu, namuona kwa macho yangu. Hebu vuta picha. Nimenuia kwamba vile vitu mtu akivitumia anipende. Yaani huyo Nyawana angevitumia yeye anipende, afe aoze kwangu. Anaenda kuoza chizi. Anaenda kufa kimapenzi chizi kwangu mimi. Nimegandwa gandwa sana na huyo chizi. Nikamtoroka. Nimekuja hapa kukuwahi wewe ili nikuambie hili jambo. Nisaidie mganga. Napata aibu, nisaidie. Mganga, nilinuia kwamba Nyawana akivitumia vile vitu anipende, afe aoze kwangu. Sasa kama nilinuia hivyo, kavitumia chizi, ina maana navuta picha chizi ndo afe aoze kwangu. Mganga, nimekuja hapa nikiwa naamini kabisa kwamba ni sehemu salama, na nimemtoroka huyo chizi kwa sababu alikuwa ananigandaganda na ana bahati na mimi, yani kwamba kila ninapokwenda ni kama tunavutana, kama kuna sumaku lazima atanigundua, utaona yuko mgongoni, yuko hapa, yani hivyo. Hapa naamini kwamba yupo sehemu nahisi amenitegea mingo. Nisaidie mganga, nataka nisipate hiyo aibu. Aibu kwangu mimi, aibu.
Hivi wewe kijana, una akili wewe?
Una akili? Hizo akili zako zina akili wewe? Yaani unaona kila rahisi sana eh? Kwamba umeenda umefanya tofauti kule unarudi tu mganga Ndele nisaidie. Nisikilize wewe. Tambua mizimu umeikosea sana. Tena umeikosea sana. Nilikwambia kuwa makini. Umevoronga yote kule. Alafu unarudi hapo unaomba msaada. Unaomba msaada nini?
Yes, wewe si mganga, ni mtaalamu na kukubali. Sifa yako kubwa, unaweza kutekeleza mambo ya watu hasa yale yaliyowashinda katika hali ya kawaida. Nisaidie kwenye hili, nisiye nikaibika mimi ni mwanaume mwenzio, nisaidie please. Ongea basi na hao, si mababu, mabibi, mashangazi na kina nani. Nifanye mimi niwe huru, niwe na amani mganga. Vile vitu si vimetoka hapa kwako. Na wewe si ndio ulinielekeza nifanye hivyo? Ni mistake ambazo mimi sijazitarajia. Zimekuja tu from nowhere, zimekuja tu. Nisaidie please. Nisaidie mganga.
Kijana, msifikiri waganga watu tukikaa hapa basi tunakaa tu. Tambueni sisi wenyewe tunaongea na mizimu. Mizimu inapokubali kukusaidia, imekusaidia. Unapoenda unaharibu unarudi hapa. Mizimu inakataga muda mwingine kwa sababu umefanya makusudi. Yaani unaongea tu kwamba kirahisi rahisi nikusaidie nikusaidie. Kwa hiyo unaona hiki ni jambo dogo sana.
Samani, samani mganga. Hii vumbi hainiathiri.
Tambua unaongea na mganga Ndele wewe, usiulize kwamba vumbi na kuathiri. Umeshaitibua mizimu bado unauliza vumbi.
Basi nisamehe. Nisamehe. Nipo kwenye himaya yako. Fanya unachojisikia. Nisamehe. Fanya chochote unachojisikia. Fresh, fresh. Hakuna noma. Fresh. Nisamehe.
Usichukulie kirahisi sana kijana. Kuna mawili, kuna kukubaliwa au kukataliwa.
Basi omba, naomba, mimi naomba jamani, nisaidie. Yule chizi ni chizi kweli kweli. Yaani ungemuona ungeniona mimi huruma. Chizi yule chizi.
Ngoja niongee na mizimu kwanza tuone unasemaje. Alafu kisha ndo nikujibu. Kuna namna kwanza unatakiwa ufanye, ndio wakubali au wakikataa basi.
Wakubalishe, wakubalishe, waombe, wakubalishe. Mimi si ndugu yako, yaani mimi na wewe si binadamu. Alafu hicho kinachokuja si ndo mizimu au si ndo majini, si kitu gani? Ongea nao basi kistaarabu. Umekubali, si ndio?
Una bahati sana kijana. Yaani mizimu imetokea kukuelewa. Yaani wewe ni kijana mmoja mstaarabu sana.
Asante Mungu, asante mganga Ndele kwa juhudi zako. Nakushukuru sana. Sasa naomba uniambie, wamekuambia nifanye nini ili niweze kunusurika na hili jambo?
Sawa, hakuna shida. Nakusaidia. Naomba unisikilize. Sharti ambalo linalotoka hapa ni zito sana. Naomba ulipokee, lakini na ulifanyie kazi. Limebaki sharti hili, sharti moja. Inatakiwa kumtafuta yule binti ufanye naye mapenzi. Na ukifanikisha hilo ndipo urudi tena hapa.
Mganga Ndele, hakuna agizo lingine ulilopewa zaidi ya hilo. Mimi nikamtumia yule binti, nikafanya naye ngono, binti chizi. Ah, msinifanyie hivyo bwana. Hilo shati mbona gumu sana? Hebu nitafutieni shati lingine ambalo lina wafadhali. Chizi.
Kijana, unataka kupona ama unataka uendelee kuwa na hilo tatizo lako?
Ni kweli nahitaji kurudi katika hali ya kawaida na nisifuatwefuatwe na yule chizi. Lakini hivi unaelewa neno chizi? Chizi ni binadamu ambaye anafanya mambo ya kuto kujitambua kila wakati. Yaani hata mwili wake ni mchafu kuliko kitu chochote. Anaenda kuishi kwenye majalala, anakula vyakula vya kwenye majalala na kufanya vitu vya ovyo ambavyo binadamu wa kawaida mwenye akili zake timamu hafanyi. Ndio maana tunawaita machizi. Sura yake ilivyochafuka vile. Haya huko ambako natakiwa niende nikapatumia pakoje? Ah, yani mpaka napata kinyaa. Ai, jamani.
Kijana, kijana, unataka kupona au unataka uendelee na hiyo?
Hey. Ah.
Maamuzi ni yako. Ukubali kwenda kumlala au aendelee kukutesa.
Mungu we. Nini hiki? Ah.
Nini kuhusu nini? Daisha, usijifanye unajishangalisha shangalisha hapa. Sipendi na sitaki.
Ai, Ibra. Umetoka kufanya nini na mtoto wa watu humo ndani?
Ha?
Umetoka kufanya naye nini mtoto wa watu humo ndani?
Mtoto wa watu nani nani?
Si huyo? Kwa baba umeshindwa kujizuia. Umetoka kufanya nini mwana mtoto wa watu?
Daisha, unaniuliza kutoka kufanya nini na mtoto wa watu? Kwani kitu gani wewe hukijui? Kitu gani usichokijua wewe? Wewe si ndio umeyataka haya?
Nini?
Jinga nini kama baby, manake ni wewe utosheke. Tushamalizana huko ndani. Wewe si nilikwambia acha kusikiliza ya huko. Si nilikwambia wewe kwamba ile dawa ichukue kwa ajili ya ule mzima, kainywa huyu na akatupokonya mbele yako wewe. Unachokishangaa ni nini? Si ndio ulichokuwa unaitaka? Haya ndio madhara yake sasa.
Kwa hiyo ndo hiyo dawa ndio imekufanya mpaka uingie kwenye vyumba humo ndani.
Daisha, kwenye maisha kuna wakati kuna mambo yanamtokea binadamu akayafanya au kuyatekeleza sio kwa ridhaa yake, ni mambo tu ya kimaisha huwa yanaenda yanarudi. Kitu gani kinachokushangaza? Hebu niache bwana, si usepe
Niseme nini?
wewe, bishe tena, si tushamalizana?
Siondoke.
Kwani ushike
Acha kumkoromea mtoto wa watu.
piga ndosi wewe ujikute uko Mbagala wakati hapa sio Mbagala.
Ah. Ah. Acha kumkoromea mtoto wa watu hivyo. Mpe tipeti, mpe mahaba kama ulivyokuwa unampa huko ndani.
Sijaenjoy. Wakati mwingine binadamu anaendeshwa na watu. Mimi nilichokifanya humu ndani wala sijafurahisha chochote, ni maagizo ya watu, ili mradi mimi niwe salama. Unasema namfaidi, nimfaidi nini mimi? Kwa sura hii, kama sura ipo hivi, yani sura ndio muonekano unaopokewa na watu, ipo hivi. Haya huko hapa nilipo nahisi nanuka kidampo dampo.
Safi.
Safi nini?
Nakupenda. Yeah. Ah ah. Kampe.
Usinichanganye. Daisha, ujue katika viumbe naowachukia katika ulimwengu wewe ni mmoja wapo.
Sawa tu, sawa.
Unalifahamu hilo? Sasa kama sawa ni nini? Lengo lako lilikuwa nini?
Ila baba unatia aibu. Ah, niache niache nini? Mbusu mwaya, kumbatie, sikaburudika.
Pata sifa, pata sifa.
Safi sana. Muache huko. Mpige na mimi nikurushie mawe hapa.
Nini?
Niache niache nini, nenda naye nyumbani kwako.
Kufanya nini? Kufanya nini?
Fanyia wewe tabia chafu tu.
Sifa, unataka sifa, unataka sifa, unataka sifa. Naziona sifa zako, naziona sifa, naziona sifa zako. Kwani wewe Daisha, si uondoke? Kwani wewe unataka nini? Yaani unataka nini kwenye maisha yangu tena? Unataka nini?
Maisha yako kwani wapo nyumbani kwako? Mimi napita njia.
Give me alone, give me alone.
Nikupe mkopo, unataka kukopa lini?
Alone, alone, acha alone. Kama hujui Kiingereza si usepe.
Ah. Ah. Mungu we, ila aibu. Nini? Mimi nakuona hapo unaona mkonyeza konyeza nini? Chizi anakonyezeka. Bosi kimekulamba.
Yaani kiuhalisia nakumind sana.
Sawa tu, nenda kamburudishe tena mwenzio anataka.
Sasa nini? Unampa maujinga huyu. Unajua huyu hayuko vizuri. Wewe huyu chizi. Daisha, unataka mimi nionekaneje? Huyu chizi unampa kichwa cha nini?
Sasa nisimpe kichwa cha nini, cha kuku au cha bata? Kichwa si anacho hiki hapo, nimpe cha ngapi? Wewe vipi, pambana na hali yako, beba mkeo nendeni nyumbani.
Wewe mtoka na
Sawa.
yoko. Sasa nini?
Unamletea ubabe hadi chizi. Kweli uone hata aibu.
Daisha, mimi sipendi unavyoshabikia. Nilikuwa natamani wewe ndio unionee mimi huruma kutokana na haya yote yanayojitokeza. Inakuwaje kama unafurahia? Kwani lengo lako ni nini wewe?
Sasa nione huruma nini jamani? Mimi nilishakukataza kitambo tu, achana na mambo ya kishirikina, lakini ukajiona wewe ndio Superman. Ona kimekuramba mkeo huyo, my dear, mumeo sawa, eh? Nenda naye nyumbani. Safi, napenda hivyo. Mtu yuko romantic kuliko ambaye mzima.
Wewe sasa sijui nipambanie huyu chizi. Wewe chizi, huyu ndugu yako, dada yako, familia moja, huyu ndo wewe. Mlivuruga kwa sababu gani? Mali au ni kitu gani?
We
Usijichekeleshe, usijichekeleshe. Wewe chizi, naye huyu
baba nikome, mimi na ndugu naye tangu lini?
ndugu yako, usiona mnafanana. Ah, nini? Mnafanana nyinyi ndugu.
Aibu.
Unasema watu bwana jamani.
Baba koma, umeona kimekulamba unanihamishia mimi mzigo. Mimi na huu udugu tumotoa wapi? Kaanzisheni familia bwana.
Wewe ndugu yako huyu
Wewe subiri kwanza, subiri, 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 subiri. Wewe. Wewe. Wewe akiondoka huyu kimbiza. Sawa? Make sure ile mpaka umpate.
hajui Kiingereza huyu.
Mkimbize mpaka umkamate, uende naye mpaka nyumbani.
Kwa Kiswahili kama atakuelewa.
Kimbiza, sawa?
Hakuelewi.
Mbio mbio, mfate.
Wewe niache wewe na wewe usikie, wewe na wewe, wewe na wewe. Usikie. Ndugu yako huyu, familia moja. Mama si mama yako si nani yako huyu unahusiana naye. Familia huyu ndo akudili naye atakuokoa. Mimi nimefanya chochote kwa niaba ya kujiokoa kwenye masuala ya maisha yangu. Usikie, usikie. Wewe hamna mganga mkamsaidia huyu.
Wewe kwa mganga wako ndo mpeleke. Wewe, wewe binti, wewe. Mumeo huyu mng'ang'anie, usimwache, sawa? Mfate huyo. Nini mfate? Kimemramba ndo akome. Pumbavu. Ehe.